Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Nimrod Laban Swai aliyeteuliwa na Halmashauri Kuu ya Tanzania Assemblies of God tarehe 27 mwezi wa 9 2022 kuwa mtunza hazina mkuu wa TAG. Kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako ili sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Nimrod Laban Swai, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lako takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa mtunza hazina mkuu wa TAG ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya TAG kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, sema ndiyo nakubali, na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Naomba wote tunyoshe mikono hapa mbele tupate kuomba. Kila mtu anayeamini juu ya maombi, hebu muombee mtumishi huyu wa Mungu. Mwite Bwana kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu. Hebu wote tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako zilizokuu na za ajabu. Imekupendeza Bwana kumwinua mtumishi wako Nimrod Laban Swai kuwa mweka hazina mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Tunaomba ee Bwana, utiririshe hekima zako, utiririshe maarifa yako, utiririshe ufahamu wako, utiririshe busara yako katika maisha yako, ili Bwana atoshe na afae kwa mapana yote ya wajibu huu na utumishi huu wa uweka hazina wa kanisa hili la TAG. Ee Bwana, tunaomba mkono wako uwe juu yake. Tunaomba umuongoze Bwana. Tunaomba umbariki Bwana. Tunaomba ukutane na mahitaji yote ya wajibu huu. Tunaomba umlinde, umtunze na kumwokoa dhidi ya hila zote za yule mwovu, dhidi ya hila zote za yule adui. Tunaomba ee Bwana kwa ajili ya mke wake Rose na watoto Fanye mtumishi wako Nimrod kuwa baraka kwa makao makuu ya kanisa la TAG. Umfanye Nimrod kuwa baraka kwa majimbo yote, kwa sehemu zote, kwa makanisa na wachungaji wote. Umfanye kuwa baraka kwa washirika wote. Umfanye kuwa baraka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyama vyote vya siasa vya nchi hii. Umfanye kuwa baraka kwa taifa hili, kwa bara la Afrika na dunia yote. Bwana mpendwa Nimrod Laban Swai, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kuthibitisha wewe sasa kuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii bila hofu. Uifanye kazi hii kwa uaminifu bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo Yesu. Sasa nakuweka wakfu katika wajibu huu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja. Amen. Pokea Biblia hii ambayo ni neno la Mungu, ufanye bidii kuisoma, kuifundisha na kuonya. Uyatafakari yaliyomo katika Biblia hii, ujitahidi sana katika hayo, ili maagizo yake yawe dhahiri kwa watu wote. Ujiangalie nafsi yako, uyangalie na mafundisho yako, ukae katika hayo na kufanya kwa bidii, maana kwa kufanya hivyo utaiponya nafsi yako na nafsi za wale unaowaongoza na wote wanaokusikiliza. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu siku zote za utumishi wako. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati na majukumu yote ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho. Amen. Pokea vitabu hivi viwili vya mwongozo wa fedha Mwongozo wa utendaji na mgawanyo wa kazi za makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Utavitumia vitabu hivi na mwongozo huu katika vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God na katika utendaji wa majukumu yako ya siku kwa siku ya makao makuu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, kwa niaba ya halmashauri kuu na baraza kuu la kanisa la nchi, leo namleta kwenu kanisa zuri la TAG mweka hazina mkuu mpya kamili wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ndugu yetu mchungaji Nimrod Laban Swai. Naomba kanisa mumpokee.